Mtazamaji wa Mlimani TV kokote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha pili cha JAHARA, ambapo inatupa nafasi nzuri kabisa kuweza kujadili masuala mbalimbali, masuala ya kisiasa, ya kiuchumi na hata ya usuyo jamii. Kwa siku ya leo utakuwa na mimi Marcelina Canisius, lakini sipo peke yangu. Nina mgeni hapa anayefahamika kwa jina la Macrina Lenatus, ambaye ni mtengenezaji na msambazaji wa keki katika shughuli mbalimbali. Macrina, habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Kama inavyojulikana kwamba ujasiriamali na tuna mada mezani ambayo inasema ni namna gani mtandao ya kijamii unainua ujasiriamali kwa vijana. Ni kwa namna gani mitandao ya kijamii inainua ujasiriamali kwa vijana. Na katika mada hii unajua kwamba vijana wamekuwa wakisema tatizo labda linakuwa katika wana mawazo, lakini kuweka yale mawazo katika vitendo ndio inakuwa shida. Je, kwa upande wako wewe ulianzaje mpaka ukafungua biashara yako? Nikiwa namaanisha ulianza kwa mtaji wa shilingi ngapi ama ulianza vipi katika safari yako?
Asante sana. Kwa kitu ninachoamini, kama yani nataka kufanya kitu, mtu unataka kufanya kitu, lazima kwanza ujue ninakipenda, na kama ninakipenda nitaweza kuzifanya. Mimi kwa upande wangu sikuwa na mtaji mkubwa. Yaani nilichowaza mimi ni kupata vile vitu muhimu. Niliwaza kupata sufuria, niliwaza kupata vifaa vya kufanyia kazi, hivyo. Kwa hiyo nilivyopata hivyo ni moja kwa moja nilianza kwenye biashara. Vijana wengi huwaga tunafikiriaga sana kwa sababu nataka kufanya biashara, huwaga tunaona wenzetu kwamba wameshakuwa mbali. Yaani kwa hiyo ukishamfikiria kwamba ameshakuwa mbali, yule alianza chini, ndio maana akafika juu. Kwa hiyo sisi tunapoona mtu amekua, biashara yake imekuwa juu, kwa hiyo tunataka na sisi tuanze kwa kile ambacho alianza nacho. Alianza na mtaji mkubwa, na sisi tunataka yani tufanye kama wao. Kwa hiyo unakuta inakuwa yani tunakuwa hatuwezi kweli kupata.
Kwa hiyo kikubwa ni kuanza, ni kuamua tu kuanza na ni kuamua kuanza.
Kikubwa ni kuamua. Mimi binafsi nilipenda biashara hii biashara, kwa hiyo nikasema, kwa hiyo kama nakipenda, alafu sina mtaji, nifanyaje ili niwe kama wenzangu. Nilichokifanya ni kupata tu kile ambacho kinaweza kikanitoa chini kwenda juu.
Kwa hiyo uliwaza tu kwamba utaanza process yani ndogo ndogo, utaanza kwa mchakato mdogo mdogo kwamba utaanza kununua sufuria, baadaye utafuata kununua labda kitu kingine, mahitaji ambayo yanahitajika, ukaanza hivyo na mpaka sasa hivi hapo jinsi ambavyo umefikia.
Ya mahitaji. Yeah.
Je, unautumiaje mtandao wa kijamii katika ujasiriamali wako?
Mtandao wa kijamii nautumia katika kuposti kazi yangu. Najua kabisa ninapoposti nitapata watu wengi ambao watakuwa wanafuatilia kazi yangu, kuiona na kuipenda zaidi.
Kwa hiyo unatumia katika hali hiyo tu, labda kuna vingine ambavyo unatumia, labda unaweza ukasema kwa jinsi gani, au unatumia tu katika kupata wateja tu, au kuna kingine ambacho umekificha hapo?
Napata kwa, yani natumia kwa kupata wateja, natumia kwa kupata oda za watu wengi, hivyo.
Sawa. Lakini ndio unatumia hivyo, lakini kabla hujaanza kutumia hii mitandao ya kijamii, pengine kulikuwa kuna namna ambavyo ulikuwa unaweza kufanya biashara zako. Je, ulikuwa unatumia njia zipi katika kufanikisha kuweza bidhaa kuweza kufika kwa wahusika kwa wakati kabisa?
Kusema ukweli kipindi kwanza kipindi naanza, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu yani kwenye social media haupo, biashara haipo, kwa hiyo inakuwa nilikuwa nikifanya kazi napeleka makanisani, napeleka mashuleni, napeleka madukani. Hiyo ilinisaidia kupata wateja. Japo ilikuwa sio kwa wingi sana, lakini ilinisaidia kwa kiasi chake kupata wateja.
Kwa wakati ulivyokuwa unaanza, ugumu ulikuwa hasa katika kitu gani yani?
Wakati naanza ugumu ulikuwa katika yani kufikisha biashara yangu kwa watu, yani kwa watu wengi. Ilikuwa inanipa ugumu sana kwa sababu ilikuwa Nikipeleka biashara kwa watu wale ambao wamenizoea na ilikuwa ni mtaani tu. Sana sana ni mtaani, mashuleni.
Kwa ukakosa watu wengi.
Ya, nimekosa watu wengi afu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Lakini lini hasa ambapo uliweza kugundua kwamba naweza nikatumia mtandao wa kijamii katika kufanya ujasiriamali wako, yani uligundua lini hilo swala?
Siku ambayo nimegundua kwamba napenda kufanya hichi kitu ni pale nilipokuwa nikipita kwenye social media za watu ambao wanafanya biashara kama ya kwangu ambayo nilikuwa naipenda. Nilikuwa nikiwapitia sana, nikiona kazi yao wanafanya, ilinishawishi, nikaona kwamba kwa nini na mimi nisifanye kitu, nikafika kama hao wenzangu walipofikia.
Je, ni mjasiriamali yupi ambaye alikushawishi kwa mara ya kwanza kabisa mpaka wewe ukaanza kuingia katika kufanya ujasiriamali katika mitandao ya kijamii? Ni kipi kabisa ambacho, yupi ambaye alikushawishi?
Mjasiriamali wa kwanza ambaye alinishawishi ni Lemax. Ya, nilipitia, nilikuwa kipindi hicho mimi nilikuwa sina simu hizi kubwa, kwa hiyo nilikuwa nikiomba kwa watu. Kwa hiyo hii ilinisaidia nilipokuwa nikimcheki yeye, nikiona kazi yake, naona kabisa mbona huyu anafanya kitu kizuri, alafu ni kitu ambacho na mimi nakipenda, kwa nini nisifanye nikawa kama huyu? Kwa hiyo nilikuwa nikimfuatilia sana, nikimfuatilia sana, mpaka sasa hivi huwaga namfuatilia sana. Nikitaka kufanya kitu ambacho kitapendeza, huwaga namfuatilia sana nione mwenzangu anafanyaje, ili na mimi nifanye kama yeye.
Na kipi hasa ambacho kilikuwa na mvuto kwako kupitia yeye? Ni jambo lipi ambalo lilikuvutia zaidi kutoka kwake?
Jambo lililonivutia zaidi kutoka kwake ni kazi yake anayofanya. Kazi anayoifanya, usafi alionao, kujitangaza, amenivutia sana.
Kwa amekuvutia kwa mambo hayo. Sawa. Na kama ndo kwanza umefungua TV yako, kipindi ni JAHARA, na kwa siku ya leo tulikuwa tuna mada inayosema ni kwa namna gani mitandao ya kijamii imeinua ujasiriamali kwa vijana. Aha, je, lakini pia katika kila biashara kuna ushindani. Ehe. Je, ushindani uko vipi katika hilo soko la mitandaoni katika biashara yako ambayo unaifanya?
Na ushindani upo. Ushindani upo pale unapoposti biashara, alafu ukiona mwenzako ameposti nzuri zaidi. Yaani unakuwa hapo unaona kabisa kwamba mbona mwenzangu huyu kama amenishinda. Yaani kikubwa labda tu yani tufanye kitu kwa malengo alafu tuwe na imani. Kwa sababu watu wengi tunakataga tamaa pale ambapo unakuta unafanya kitu alafu hakifanani na mwenzako, au unafanya kitu mbona mwenzangu kafanya kizuri zaidi kushinda mimi. Kwa hiyo unakuta wengi huwaga tunakata tamaa hapo. Kuona mwenzangu amefanya kitu kizuri kushinda mimi, tunakata tamaa hapo. Ushindani ni upo, inatakiwa tukabiliane nao.
Labda ushindani ni upi, lakini bado sijakupata vizuri. Ushindani upo ni upi? Ni katika tu kufananisha ubora wa bidhaa ama kuna kitu kingine ambacho unashindwa kukisema?
Ushindani kwenye bidhaa, kwenye bidhaa.
Ni kwa ushindani mkubwa ni upo katika ubora wa bidhaa peke yake, hakuna kingine.
Yeah.
Sawa. Lakini kama kuna ushindani, lakini najua kwamba kutakuwa kuna njia ambazo unazitumia ili kuweza kukabiliana na huo ushindani ambao unapitia. Je, unatumia njia zipi katika kukabiliana na huo ushindani katika hilo soko la mtandaoni?
Kwanza yani naposti bidhaa mara kwa mara, najitangaza sana, na yani niseme tu naposti bidhaa sana, alafu napenda kujitangaza sana.
Kwa unakabiliana hivyo kwa kuposti sana na kujitangaza kwa sana.
Kujitangaza.
Sawa. Lakini pia unajua kama ulivyosema mwanzo kwamba haukuanza katika soko hili la mtandaoni, ulianza tu kawaida kama hivyo kupeleka Kanisani na katika sehemu nyingine tofauti ya kuanza moja kwa moja mitandaoni. Je, kuna tofauti gani ya soko hili la mtandaoni ambalo unafanya kwa sasa hivi na lile soko la mwanzo ambapo ulikuwa hutumii mitandao ya kijamii bali ilikuwa inakupasa uende tu ukajitangaze hivyo mwenyewe kwa kwenda sehemu husika? Katika kujifunza pia kuna nini? Kuna changamoto. Katika kujifunza kuna changamoto mbalimbali ambazo unakabiliana nazo. Labda ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika swala hili la kujifunza kupitia mitandao ya kijamii?
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Changamoto ambazo mimi napitiaga katika hii kazi. Unakuta unapotengeneza keki, inatokea pale bahati mbaya umeme umekatika. Na keki sio lazima tu ubeki kwenye oven. Unaweza ukajiongeza ukaweka kwenye mkaa. Kwa hiyo unakuta changamoto, unapotengeneza keki imekaa kwenye oven, umeme ghafla umekatika, pale inakuwa shughuli imeisha, kwa hiyo kazi inakuwa imeharibika.
Ilikuwa ni changamoto katika kujifunza, lakini sio katika kutengeneza, hata kujifunza. Sababu umesema pia unajifunza kupitia mitandao ya kijamii. Je, pale ambapo unajifunza kupitia hii mitandao ya kijamii huwa unakumbana au unakabiliana na changamoto zipi?
Katika yani unakuta pale mteja anataka keki ya aina hii, wewe unauza kwa bei hii. Kwa hiyo unakuta pale yani mnashindwa kuelewana. Mteja anataka kitu ambacho anataka yeye, lakini wewe unafanyia kitu ambacho kitakupatia maslahi. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho unakitaka wewe ambacho kitakupatia maslahi, mteja anataka umpunguzie. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto.
Hiyo ni changamoto. Hiyo ni katika swala la kujifunza, lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo unakabiliana nazo, labda inaweza kwa wateja ama binafsi katika kufanikisha mchakato mzima wa kutengeneza hizo keki.
Mimi binafsi changamoto labda niseme kwa sina, ila kwa wateja zipo.
Ni zipi?
Na ni kama hivyo nilivyokuambia. Au muda mwingine unakuta mteja anakwambia nataka keki siku fulani. Ikifika ile siku anagaili. Kwa hiyo unakuta unapata hasara. Unakuta unapata hasara. Sababu mteja anaposema nataka kitu fulani, alafu ile siku maalum inafika, anagaili. Inakuwa sasa hiyo ni hasara kwako. Japo mtapata wote, lakini hasara itakuwa sana upande wako.
Sawa. Kwa kama ikitokea kwamba mteja amekwambia umtengenezee keki ya aina fulani, labda ikatokea utofauti kidogo, akaikataa, huwa sasa unafanyaje?
Linapotokea swala kama hilo, nakuwa sina namna. Sina namna. Yaani inanibidi tu niuze kwa bei ya hasara ambayo nitapata hata nusu shoti. Nauza kwa mteja mwingine.
Unauza kwa mteja mwingine japo kwa bei ambayo sio.
Ya hasara. Ya.
Kwa katika mchakato wote mzima umeshapata hasara mara ngapi?
Hasara nimepata sana. Kwa sababu nakumbuka kwanza nilivyokuwa naanza, nilikuwa sijui masoko, nilikuwa sijui kutangaza, nilikuwa sijui biashara. Kwa na nilikuwa siwafuatilii sana hao watu ambao wanafanya kitu kama mimi, nilikuwa siwafuatilii. Nilianza mimi kama mimi. Yaani kabla sijaanza kazi rasmi, nilikuwa nimeanza mimi kama mimi kwamba kitu hichi nakipenda na nitakiweza, lakini ili nipate masoko nifanyaje? Nilikuwa sifuatilii hicho kitu. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nikifanya kazi nauza kwa bei ambayo nataka mimi, lakini kumbe ile ilikuwa shoti ni ya kwangu. Lakini baada ya kuwafuatilia wenzangu, kufuatilia nini wanafanya, ya sasa hivi naweza.
Je, ni upi mchango wako kwa vijana ni katika swala zima la kuhamasisha ili wao waweze na wao waweze Kujihusisha na ujasiriamali, tena hasa huo wa mitandaoni?
Mchango wangu kwa vijana, ninachotaka kuambia, yaani kwanza kitu unataka kufanya, jiulize kwamba unakipenda, kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho hukipendi. Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu, kwanza ukipende. Na tukubaliane kwamba kuna hasara na kuna faida. Vijana wengi tumekuwa tukikata tamaa pale unafanya kitu, unaona umepata hasara, kwa hiyo unaachana nacho. Hakuna kitu ambacho hakina hasara, hakuna biashara ambayo haina hasara. Utaacha hiyo ambayo unafanya, utaenda kwenye biashara nyingine, utapata hivyo hivyo. Yaani tuchukulie, yaani tuwe tu tuna ile imani kwamba kwenye biashara kuna hasara na kuna faida. Ukubaliane na hiyo hali kwamba utapata hasara, utapata faida. Kwa hiyo tunapofanya kitu vijana, tuwe na ile matumaini kwamba tutapata hasara na tutapata faida.
Alikuwa maneno yake Macrina, anasema katika biashara kuna hasara na faida, lakini lazima tuwe na tuweze kukabiliana na hizo hasara sambamba na hizo faida ili tuweze kufanikiwa na tusikate tamaa, tuendelee tu mbele. Sasa yawezekana kwamba kuna mtu amevutiwa na huduma yako ambayo ya keki na labda atakuwa anahitaji. Je, katika mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina lipi?
Kwenye mtandao wa Instagram napatikana kwa Marina Cakes and Bites. Facebook napatikana kwa jina la Macrina Renatus. Yeah.
Sawa. Basi tumefika tamati katika kipengele cha JAHARA kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Marcelina Canisius, lakini mgeni wangu alikuwa anaitwa Macrina Renatus. Asante na kwa heri kwa sasa. Nikutakie utazamaji mwema wa kipengele kingine kinachofuata.